CCM baada ya kuona wameelemewa, asubuhi ya leo wajumbe wao wote wa nyumba kumi kumi wameitwa kikao ambacho kilianza majira ya saa 4 kwa mkuu wa wilaya, na tunajua ambayo yamezungumzwa kwenye kikao kile. Moja ya ajenda yao kubwa ni mikakati ya kuendelea kuihujumu Chadema, na tunajua wajumbe leo mmeitwa, mmepewa kila mjumbe alifika kapewa shilingi 30,000 30,000 30. Sawa, hatukatai, ni viongozi wenu nyinyi kabisa, ni kwa hapa kabisa, ni haki kabisa yani. Lakini nyinyi ndugu zangu wajumbe wa CCM, hebu basi niwafumbue kidogo, kweni na akili. Au viongozi wenu waliowaiteni leo, mwenyekiti wa wilaya na mkuu wa wilaya, yani mwenyekiti wa wilaya na mkuu wa wilaya walikuwa wapi siku zote? Leo wameona ngoma hii imekuwa ngumu kwenu, wanawaita wanawadana shilingi 30,000 30,000 30. Ni kweli ni haki yenu kupata, ila bahati nzuri niwakumbushe tu ndugu nyie, ndugu wajumbe wa CCM, huko mtaani shida zote ni za kwetu sisi, na nyie wengi mnakiri wenyewe. Kwa hiyo mmepewa hayo maelekezo, ni kweli, lakini mkafanya maelekezo ya haki. Kama mnakwenda kuhamasisha wananchi, basi hamasisheni wananchi wote, msichague watu wa CCM peke yao. Huko hadi chini wajumbe, nyinyi mnajua barabara ni mbovu, watu wanaibiwa kila siku. Hao wenye viti wa serikali za mitaa ni wenye viti wa ulinzi na usalama ndani ya mitaa. Niambieni wamefanya kitu gani? Kwa hiyo wajumbe, muamke ndugu zangu, mwache kurubunika. Mmeitwa leo, mmepewa 30,000 30,000, na mimi nawapongeza kwamba ndio kipindi cha mavuno na leo wameamua kuwakumbuka leo. Kwa hiyo pia niwape hongera katika hilo. Ila wanawaadaa tu. Naelewa ndugu zangu wajumbe wa CCM, mnaadaiwa hii kwa sababu wameona hii ngoma ni nzito na kule chini hakuna msaada mwingine wote, ni nyinyi. Najua wajumbe kuna Waislamu na Wakristo. Sasa mimi niwakumbushe tu, usipotenda haki kiama cha kwako. Katendeni haki. Mmepewa hizo posho, kuleni, ni vizuri kwa sababu ni wajibu wao kuwaona nani kuwapa, lakini kafanyeni yanayostahili. Mwisho wa siku mitaa ikiharibika, nyinyi mtakuwa watu wa kwanza, ndugu wajumbe wa CCM. Bahati nzuri kila vikao mnavyokaa tunapewa taarifa. Hiyo maana yake ni nini? Hamkubaliki ndugu zangu CCM, hamkubaliki. Kila mnapokaa tunapata taarifa. Jana mliwatumia message, leo wamekwenda, wamefanya kikao, mkawapa kila mmoja shilingi 30,000 30,000 ili wakaendelea kuhamasisha. Sasa wajumbe kweli na akili, pigeni fedha za CCM wenzenu, lakini matatizo yote barabarani ya kwetu sisi wenyewe. Barabara ni mbovu, na nyie mnapita umo umo, mnajua, mnawaambia viongozi wenu ni kwamba hakuna chochote wanachokifanya. Kwa hiyo wajumbe wa CCM, kahamasisheni wananchi wakajiandikishe, wachague viongozi walio sahihi na si kwa ubaguzi.